Naam, tukisonga mbele mtazamaji, Kenya imenakili vifo 20 zaidi vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19. Visa vipya 904 vya maambukizi pia vimenakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 5673 zilizopimwa, hii ikiwa ni sawa na kiwango cha maambukizi cha asilimia 15.9.
Kati ya visa 904 vipya vya maambukizi, 885 ni wa Kenya na 19 ni raia wa kigeni. 519 ni wa kiume ilhali 385 ni wa kike. Aliye na umri mdogo zaidi ni wa miezi 2 ilhali aliye mkongwe zaidi ana umri wa miaka 97. Kufikia sasa visa hivyo ni 154,392. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa wingi wa visa vipya vya maambukizi baada ya kunakili visa 288, ikifuatiwa na Mombasa visa 88, Meru kwa visa 54, Nakuru kwa visa 32, Kakamega na Busia visa 31 kila moja, Uasin Gishu na Nyamira visa 29 kila moja, miongoni mwa kaunti nyingine. Wagonjwa 88 wamepona, 76 katika hospitali mbalimbali na wengine 12 kutoka mpango wa utunzi wa nyumbani. Hata hivyo, visa 20 zaidi vimenakiliwa na kufikisha jumla ya watu walioangamia kutokana na ugonjwa huo humu nchini kuwa 2560. Wagonjwa 1507 wangali wamelazwa hospitalini na wengine 6834 wanaendelea kupokea huduma za matibabu wakiwa nyumbani. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Machakos Dr. Alfred Mutua amewahimiza Wakenya kuzingatia masharti ya kudhibiti COVID-19 ili kuliwezesha taifa hili kushinda vita dhidi ya janga hilo. Mutua alipokea mchango wa vifaa vya matibabu kupiga jeki juhudi za serikali za kukomesha ugonjwa huo, akisema ugonjwa huo unazidi kuenea humu nchini kwa kasi.
But don't go and conglomerate with other people. Unapata hapo, unaletea bibi yako, unaletea bwana yako, unaletea baba yako, wanakufa kwa sababu ya tamaa yako na kukosa nidhamu. It's very serious. We are quite overstretched right now as counties here. People are gasping for air, gasping for air. They are drowning and dying because of lack of oxygen, because of a disease, and mainly because of people really not respecting the regulations.
Na niwaambie,
Naye gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho amekariri kwamba kaunti hiyo imejiandaa vyema kukabiliana na ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19. Joho hata hivyo amekosoa kutojali miongoni mwa Wakenya kama kizingiti kikubwa kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo.
The entire month, the figures we had, we are at that figure today. Nine to, I mean, yesterday. So 10 days to end of month. So meaning we're going to surpass the figures we had for last month. That should tell you there's a worrying trajectory that must be looked into. No two ways, no rocket science, no magic about it. It's very simple. Wear your mask, sanitize or wash your hands, and observe social distancing, and follow to the letter the protocols that are given to you by the Department of Health, both at national level and county government.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.